Nani? Nanili Zuberi. Sasa katika siku ambazo inabidi tukutane kwa hali na mali, basi ni muda huu hapa. Anakwambia wewe acha shughuli hiyo unayofanya, unasikia? Naomba uniambie uko wapi, mimi nije tukutane, kwa sababu nina mengi lakini ni machache nataka nikwambie. Ndiyo saizi muda gani tena Zuberi? Ndio maana nakwambieje, hii issue ni emergency, sawa? Acha hiyo hapo shughuli unayofanya. Wewe niambie tukutane wapi, nije nikwambie kisa na mkasa. Basi kama ni pale pale basi siku zote sawa, mimi nakuja sasa hivi. Yaani hivi nakuja sasa hivi, sawa eh? Haya. Nakuja mimi sikucheleweshi
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Kwani wamesikia? Maskini.
Friji langu haligandishi.
Mboneke, Mboneke. Kuna nini kwani?
Mwana, tena afadhali umekuja. Unajua nilikuwa nawaza, oya utakuja. Asante sana mwanangu Zuberi. Asante mwanangu umekuja.
Kuna nini?
Asante umekuja, kaa chini, kaa chini. Nilikuwa nawaza utakuja ama hutakuja. Wewe kweli rafiki yangu. Wewe kweli rafiki yangu Zuberi.
Mboneke.
Naam.
Unajua nimekuja hapo kwa heshima yako tu. Leo ndo siku ya kwenda kuonana na shemeji yangu kwa Minashi, kaka yake.
Achana na hilo. Achana na mambo haya mapenzi Zuberi, achana nayo. Sikia sasa huku kuna habari moto moto, unasikia? Kwanza hapa unaona hapa simu yangu. Hii hapa. Unasikia? Mimi salio limeisha, lazima simu yako mara moja. Nikwambie sasa hiyo hapo habari moto moto. Lazima simu yako mara moja.
Habari gani hiyo?
Sina dakika hii. Aya, subiri. Subiri. Mbona ina password tena jamani, unaficha nini mme wa mtu wewe? Toa password. Password ngapi ngapi?
7 7 7 7.
Sasa inaonekana unampenda sana CR7 Cristiano Ronaldo. Shoo! Okay, hii hapa. Wewe vipi bwana? Mimi nimekwambiaje? Mimi nimekwambia bwana, mimi niko hapa mtaa wa pili. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Au kwa sababu mimi uaga upande wangu wa pili hujui? Hapana, maisha hayaendi hivyo. Maisha hayaendi hivyo. Maisha hayaendi hivyo. Kivipi sasa? Mimi wewe ukasema unakuja hapa, mimi nakusubiri hapa, alafu mimi sikuoni, wewe sikuoni. Maisha gani sasa hayo? Kwa sababu mwisho wa siku mimi siwezi nikakutetea. Mimi ndo mtu wa mwisho wewe kukukomboa. Eh?
Mboneke. Mboneke.
Ngoja nikutoka kwanza mchafu, mbona una mchafu? Utazifuta kweli video, maana wewe ni mjanja mjanja hata uelewi.
Mimi sio mjanja, mi nimenyoka hivi, mi Mnyamwezi. Yaani kwamba wewe tu unaita magumashi. Mimi nitaka nizifute siku ile, sema wewe ukamdanganywa na yule MBONEKE, mwisho wa siku yakatokea yale varangati. Mimi ukinipa tu ukinizingatia mama, mimi nikachapa. Ah, unyama mimi nazifuta hapo hapo hapo, simwambii wala nini.
Ndio ufanye hivyo. Mimi sitaki yani mara, yani sitaki chochote kile nani Zuberi akione. Maana akikiona unamjua kabisa Zuberi. Sipendi na mimi niko free kwako.
Haina shida. Mimi kama unanizingatia, mimi hata leo nazifuta hizi, yani niko tayari kwa muda wote.
Ah.
Nazifuta hata tukienda sasa hivi nikakichapa.
Ufutapo. Ufutapo MBONEKE hakufanya chochote. Sema tu alinidanganya, lakini sasa hivi niko serious na hii kitu. Sitaki mfikie Zuberi. Niko serious. Sitaki kabisa. Wewe mwenda azimu nini? Kwenda malaya mkubwa wewe usiyekuwa na adabu. Unakuja kupenda na za watu tu nyoo kione kwanza kijambazi kikubwa hiki kione. Kishetani hiki. Yaani vitu vingine si vikoje.
Mwajuma.
Bemi wangu.
Kile si ndio kile kilasta kile kidalali?
Na bora umewahi mango kina niambia, oh, sio nenda kumwambia ni Zuberi, msui Mboneke, hata sijui kieleweki, kimalaya kabisa kile kikaka.
Embu achana naye kwanza yule. Umetoka nyumbani?
Naenda sokoni mara moja.
Mboneke hajaje nyumbani?
Ah, hajafika. Kwani kuna nini mwanangu?
Mboneke unajua kanipigia simu nikakutana naye hivi kati. Nimeenda nimekutana naye. Ananiambia, "Oh, naomba simu sijui nini. Shida nini?" Maana akaniita ananipigia masimu fujo. Ah, shida nini? Hakuna. Naomba simu yako sijui nimpigie mtu, nimempa. Anampigia mtu ghafla, anaondoka na simu. Namfuata simuoni hadi hivi. Mimi nikahisi labda amekuja nyumbani.
Kwa kaondoka na simu yako. Ah, lakini ngoja nikwambie mwanangu, inaweza kuwa kuna emergency. Unajua mtu kuchukua simu yako akaondoka nayo sio kitu rahisi. Kutakuwa na shida.
Sio emergency, kachukua simu anaongea, namuona anatembea huyo hadi mwisho anakimbia. Hamna swala la emergency.
Sasa mwanangu achukue simu yako anakimbia bila sababu, kutakuwa kuna shida. Vumilie tu mume wangu, fanya hivi. Kwanza pole na uchovu. Atairudisha kama amechukua, inaweza kuna sababu au imetokea emergency, watu wanaowapigia. Si unajua mume wangu. Msamehe tu.
Uwepo unaelekea wapi?
Si nakwambia Juma naenda sokoni kuemea, si unajua muda wa kupika sasa hivi. Huyo tu mjinga ndo kanisimamisha hapa.
Sawa. Mimi hapa naenda hivi. Maana ilikuwa inabidi nipigiwe simu ya kazi. Maana kuna biashara hivi zile ilikuwa inabidi niziendee. Lakini sasa ndo kaondoka na simu. Kwa hiyo nataka niende hivi, nitarudi nyumbani baadaye. Sawa.
Ah, basi kuwa makini mume wangu, mvumilie tu, kuna emergency zinatokeaga baba yangu.
Sawa, baadaye.
Haya baba.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa
Bro,
Yeah. Mhm.
yaani bro, leo umeshinda nyumbani, lakini unavyohema si kama umetoka wapi.
Nafikiri ni kwa sababu nimekaa sana ndani. Unajua kuanzia nimekuja, ukiacha zile siku mbili za mwanzo, nafikiri nimekuwa mzururaji sana. Eh,
Nashukuru kama hilo umeliona mwenyewe, maana ningesema mimi ungeona na kudharau.
amna, unajua muda ambao ukweli unahitajika, inabidi tuzungumze ukweli. Kwa hiyo nisingeweza kuona kama unanidharau kwa sababu ungekuwa umesema ukweli.
Sasa
Naona leo umeamua kukaa umetulia unaangalia movie mwenyewe.
napoteza poteza muda, unajua kaka, kukaa nyumbani kunachosha sana.
Mm. Napenda movie za Kinigeria.
Ulijuaje? Ndo mambo yangu hayo.
Okay, sawa. Unajua nilipokuwa nimetulia ndani nimepumzika, nilikuwa najaribu kuwaza baadhi ya mambo, na moja kati ya jambo ambalo nimewaza ni lile jambo ambalo mimi na wewe tulikaa tukajaribu kujadiliana. Kwa sababu leo nipo nyumbani na nilikwambia kwamba nitatafuta siku muhimu ya kuzungumza na Zuberi, hivyo nimeona si mbaya kama ukimuita na tukazungumza naye leo. Mm, ndio. Na kama inawezekana au kama atakuwa na muda ungempigia simu aje leo.
Kaka, unamaanisha?
Ndiyo namaanisha.
Basi mimi nampigia sasa hivi.
Haya.
Umeona kazi hiyo, umeona kazi hiyo.
Ah, we baba sikuwezi. Baba una balaa. Wallahi sikuwezi. Unajua nimekutana na bwana Zuberi. Akaniambia, "Oh, Mboneke kanipokonya simu." Nikasema, "Aka. Lazima nikamwone mahabubu wangu katimiza jambo lake kweli."
Na huwezi amini, sawa. Hii hapa shughuli nimeifanya ndani ya masaa 3 tangu tumeachana pale.
Na mimi nimejiuliza, huyo baba kafanya fanyaje? Tumeachana dakika ngapi tu? Masaa matatu tu. Kashafanya jambo. Zuberi akamwambia kaja kifua. Yuko wapi? Nikamwambia mimi sijamuona. Nikasema lazima niende kwa mahabuba nihakikishe. Baba, Sikuwezi.
Saluti. Hatari. Mi niliwaambia wale ni watoto wadogo. Unajua wale hawajui wanadili na mtu gani. Mimi ni hatari. Mimi niliwaambia mimi ni IT. Sasa tuone hizo video watakazo watazani wanamtumia Zuberi, kumbe video wananitumia mimi.
Kumbe kama tunawaona.
Hatari. Na ndawakamata wote, ndawakamata.
Unajua nimeshangaa nikasema, au huyu ananidanganya, anataka kunitega huyu baba au kuna nini?
Hatari.
Nikasema hapana. Kumbe babu umeweza.
Umeweza tena, nitakupenda maisha yangu yote.
Na kuahidi video zetu haziwezi
Mbona mama yake tena?
Mama K. Mama K ni nani? Ah, ni yule mchepuko wake. Mama K si Mama Kijacho. Yule ana mimba yule.
Ah, kala ambapo nataka sijui kuoa mke wa pili.
Achana na watajijua huko huko.
Akatusaidia.
Ata
Anajua anampigia Zuberi kumbe anatupigia simu.
pigia sisi. Tunaweza tukapokea lakini acha tu, acha.
Utakaumiza roho. Ila wewe una balaa.
Achana. Mimi hatari.
Genius eh?
Mimi si nisema mimi ni mtu wa NICA, mtu wa undercover, mambo chini kwa chini, underground.
Haya basi.
Mambo ya andaki, unajua andaki?
Yale maandaki ambayo watu wanajificha.
Sio kujificha. Sio watu kama sisi ambao tupo kwenye NIT, nini NSSA, hicho hapo ni kikundi.
Ah. Ah.
Mama K jamani,
Jamani bwana kile achana na usishike bibi, achana na. Anatusumbua.
au tumblock.
Achana naye kwani inatusumbua sisi tajiri tena kama wewe.
Achana. Sasa baby, mke wetu, sasa hapo si nimekufurahisha eti?
Ah, simu yangu sasa mweupe mtoto wa kike.
Sasa nikwambie kitu. Naomba unitunuku basi.
Umeanza. Mimi nakwambia nimemkimbia kwa Zuberi. Anaweza akaja nyumbani akanikosa. Akaniambia uko wapi na nimemdanganya nenda sokoni. Fanya hivi kuwa na subra siku nyingine.
Hapana basi, kama umemwacha huko Zuberi, si unajua mimi ni mzee wa chap chap, mzee wa ghafla binivu.
Kweli? Una uhakika?
Kidogo.
Tupinge.
Kidogo.
Wewe unafanya kweli. Maana wewe si kwa maana ni machapuchapu unanogewa unaanza kuchukua masaa.
Amna, mimi mzee wa ghafla binivu.
Nije nipewe nikipewa lungu la Zuberi sitakuwaje?
Achana na mambo ya Zuberi, unamtrendisha bure Zuberi.
Jamani raha nijipe mie jamani.
Vipi? Umeongea naye?
Tayari alishaongea naye.
Amesema anakuja, si ndio?
Anakuja. Anakuja.
Haya mama movie.
Mm.
Wewe. Huyu hapa si Angel.
Ndo yeye.
Wewe. Hivi wewe unajikuta nani? Wewe unajiona nani? Kwamba wewe mzuri sana, unapendwa sana mashallah. Hivi wewe unajiona nani?
Hebu muonyeshe huyu anajikuta keki kumbe kiazi cha kuchoma mwehu wewe.
Niache. Wewe unajiona mzuri? Alafu wewe. Wewe nini?
Wewe nini? Kazi kahaba kutembea na mabwana za watu.
Wewe unajiona mzuri sana. Unajiona mzuri.
Wewe mwenyewe ndo kahaba.
Ngoja nikuoneshe.
Wewe, mpuuzi wewe. Yaani leo utako utatujua tu mwehu wewe. Kazi kubeba mabwana za watu. Yaani leo tutakufundisha adabu wewe.
Kwanza nilikuwa nimekupania wewe.
Tutakufundisha. Na mimi mwenyewe nilikuwa nishakupania. Onyesha mwehu wewe. Wewe ndo nani?
Nyie vipi? Nyie vipi nyie? Mtulia. Mtulieni kwanza nyie. Nyie vipi? Mtulieni nyie.
Wewe.
Nyie nini?
Una bahati yako mbwa wewe.
Huyu hapa hajatosheka huyu jue.
Mtulie.
Emtulieni basi.
Hebu muachie dakika moja tumfundishe. Hivi mwe huyu.
Huyu unamwachaje huyu?
Emtulie. Wewe emtulia. Emtulie.
Una bahati yako mbwa wewe.
Yaani wewe tutakutafuta.
Nyie vipi wanawake wazuri mnagombana kama hivi?
Wewe tutakupumbavu wewe.
Tutakutana tu, tutakutana.
Malaya kahaba.
Kahaba mwenyewe, kazi kubeba mabwana za watu mwe wewe.
Tupo hapa. Subiri, tutakutana. Mpuuzi mkubwa amekata hadi kitatu changu.
Tulia, tulia. Kwani tatizo nini? Kwani wasichana wazuri sana alafu mnagombana? Hebu angalia kwanza. Eh? Tatizo nini?
Ni wale kule wale wapuuzi tu.
Koko wapi huku? Ah, wewe nyumbani. Wewe msichana mzuri hataki mgombane, sawa?
Asante kwa kunisaidia.
Mboneke. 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 Mboneke.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification.